Asante sana. Naweza sema kama kitu cha kwanza ilikuwa wiki nzuri juu nikizani sio wakati mingi unapata siku 7 katika mchezo mmoja kwenda kwa mwingine. Sasa ni siku zenye zimetupatia wakati wa kutumika kwa vitu vyenye tulikuwa tupati muda wa kutumika wala hata pia kuongeza fitness side ya wachezaji, kutumika kwenye different scenarios, different options za mechi. Sasa naweza sema kama ilikuwa ni wiki nzuri, wiki tumepata siku 7 za kutumika. Tunaamini kama mchezo utakuwa mgumu regardless ya position ya Ruvu Shooting kwenye msimamo wa ligi. Haijawahi kuwa mchezo mwepesi wakati tunacheza na Ruvu Shooting. Kumbuka hata mwaka jana kuna mechi ya marudiano tumegawa kule Kigoma. Mechi ya awali haikukuwa rahisi pia. Sasa kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tunaamini kama tuko wachezaji wana morali nzuri. Tumejiandaa kwenye scenario zote za mechi ya kesho. Tunaamini kama tutaenda kufanya performance nzuri yenyewe inaweza ikaturahisishia wala ikatutuma tukatafuta hizo pointi 3 za kesho zenye ziko muhimu sana kuelekea kwenye hizi mechi 10 za mwisho za ligi.
Na mwalimu anakiri kwamba amejiandaa vizuri kwa muda wa kutosha, na sasa ningependa kukaribisha maswali kuelekea mchezo wa kesho. Maswali matatu kwa mwalimu Cedric Kaze ya kimbinu. Karibuni.
Kocha, labda kuelekea mchezo wa kesho, kuna wachezaji wote ambao watakosa mchezo kutokana na sababu mbalimbali, aidha wanaumwa au kadi tatu za njano, na pia vipi maendeleo ya mchezaji Khalid Aucho?
Wachezaji wanaendelea vizuri, Khalid Aucho anaendelea vizuri. Kwa hiyo leo tuna mazoezi ya mwisho, ndio tutafanya tathmini ya nani anaenda kutumika kwenye mechi, nani mwenye hataenda kutumika. Sasa kwa hiyo nikidhani hiyo taarifa itakuja wanasema kabla wala baada, kabla after ya mazoezi ya leo ya mwisho kuelekea mechi ya kesho.
Swali la pili.
Asante. Mwalimu, ikitokea ukapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, utafikisha rekodi ya Azam FC kwa msimu huu kushinda michezo 8 mfululizo tangu kucheza mara ya mwisho Novemba 29 dhidi ya Ihefu. Kuna chochote kitaongezeka kuelekea kuitafuta ama kuipata rekodi ya namna hii?
Ni heshima kweli kupata rekodi yoyote, lakini nikidhani kitu kikubwa ni kuangalia big picture, picture kubwa. Na big picture ni ipi? Ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kuelekea mwisho wa ligi, mechi 10 zinasalia. Sasa kila pointi 3 zenye ziko zinakuja ziko very important, ziko naweza sema hata kama ziko zinakusogeza, kila pointi 3 zenye unapata zinakusogeza kwa ile tunaita, nikizani kwenye Biblia wanaita kwenye nchi ya ahadi. Sasa ndio maana lengo letu ni kufanya nguvu yoyote inawezekana kwa kusema tutafute hizo pointi 3.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Asante mwalimu. Jana kama sikosei, tulimuona mtambulisha Mamadou Doumbia kama mchezaji mpya. Katika mchezo wa kesho tutegemee kumuona, labda mashabiki wa Yanga wategemee kumuona Mamadou Doumbia?
Yote inawezekana, yote inawezekana. Tunasubiri tuangalie mazoezi ya leo na pia tunaamini kama administrative processes za kwake zimeshakamilika juu tarehe 15 imeshapita. Naamini pia vibali vyake viko vimeshakamilika. Sasa kwa hiyo ni kuangalia level ya fitness yenye iko juu hajacheza mashindano ya CHAN, lakini alikuwa na train vizuri, anaelekea kucheza mashindano ya CHAN. Sasa kwa hiyo tutaangalia katika mazoezi ya leo, tumuassess na tukiamini kama anaweza katusaidia, hamna tatizo lolote kumjumuisha kwenye mechi ya kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Coach, katika mechi ambayo Young Africans walipoteza rekodi yao ya kuwa unbeaten dhidi ya Ihefu, Ihefu walikuwa katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo na Yanga walikuwa juu.
Naenda kukutana na Ruvu Shooting ambao nayo ipo mwisho kwenye msimamo, lakini Young Africans wako juu. Labda kunaweza kuwa kuna strategy special kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa namna hiyo kwa siku ya kesho.
Nikidhani hiyo hautapata kila siku ufanye strategy juu unacheza na timu ya mwisho. Sema timu ya mwisho ndio itafanya strategy juu icheze na timu ya kwanza. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, hivyo hizo story ya unbeaten hiyo imeshamalizika. Hivi tumeshaingia kwenye ingine unbeaten ingine. Sasa kitu kikubwa tunaamini kama quality ya Ruvu Shooting na penye iko kwenye msimamo wa ligi haviendani. Tunaamini kama ina quality nzuri kuliko penye nashimama. Sasa kwa hiyo tahadhari ni kubwa, na pia nimeambia hizi ni mechi 10 za mwisho za ligi. Ni kusema kila pointi 3 zenye unapata zinakusogeza kwenye unataka kufika. Sasa nikidhani ni mechi 10 zenye zitakuwa finali regardless ya mtu penye nashimama. Hata kuwe wa mwisho, hata kuwe wa pili, wa tatu, ni mechi zenye zitakuwa na pressure kubwa, tension kubwa. Sisi wenyewe ndio tunapaswa kuihandle na sisi wenyewe ndio tunapaswa kutia performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi 3.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Naam, mwalimu, nadhani umeeleweka. Na sasa ningependa kumkaribisha mchezaji Clement Mzize aweze kuongea wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting. Clement, nyinyi kama wachezaji saikolojia yenu ikoje? Mnaenda kucheza na Ruvu Shooting ambao wako nafasi ya chini. Nyinyi saikolojia yenu inawapa confidence kiasi gani kuelekea mchezo huu? Karibu sana.
Asante. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa kupambana katika mchezo wa kesho. Naamini hautakuwa mchezo rahisi, lakini kwa muda mrefu ambao tumepata wa kufanya mazoezi, naamini tutaweza kupambana juu ya mchezo wa kesho wa Ruvu Shooting. Naamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Clement Mzize. Karibu.
Clement, ukiwa kama mchezaji unacheza katika nafasi ya ushambuliaji, ulikuwa na mchezaji Fiston Mayele kwa kipindi kirefu wakati wewe umeingia kwenye timu kubwa, lakini sasa hivi kuna ongezeko la mchezaji mwingine Kennedy Musonda kwenye nafasi hiyo hiyo ya ushambuliaji. Wewe kwa wachezaji hawa wa ingizo jipya, kama mchezaji umegain kitu gani kutoka kwao?
Kwanza nasikiliza maelezo ya mwalimu, jinsi maelezo anayonipatia ndani ya uwanja wa mazoezi. Naamini mwalimu, kila mchezaji ana umuhimu kwake, kwa hiyo naamini muda ambao nitapewa mimi nafasi na mchezaji yoyote ambaye atapewa nafasi, naamini tutaweza kusaidia timu katika kila muda tofauti tofauti au muda sahihi wa mimi kufanya vizuri, na mwalimu anaweza akanipanga mimi au akampanga mchezaji yoyote kutokana na mechi na matokeo anayohitaji katika mchezo huo.
Swali la pili kwa mchezaji Clement Mzize. Swali la pili, Clement, labda ungependa kuahidi nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting?
Mimi nawaahidi mazuri, nawaahidi ushindi katika mchezo wa kesho. Naamini waje watusapoti katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Naamini tutaweza kufanya vizuri na kupata matokeo.
Kuna swali aliuliza jana pale kuhusiana na ongezeko la mshambuliaji Kennedy Musonda, lakini pia yupo Fiston Kalala Mayele, na wewe ni mshambuliaji na umepanda muda si mrefu kwenye timu kubwa. Nini ambacho unajifunza kutoka kwa Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda?
Najifunza vitu vingi. Musonda ndo amekuja hivi karibuni, bado sijapata ule muda wa kusema nijifunze kitu kwake kwa sababu ni muda mfupi ambao nimekuwa naye, lakini kwa Fiston Mayele ni mtu ambaye nimecheza naye muda mrefu na ni mtu ambaye anajua kucheza katika nafasi ya striker. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Naamini nitakuwa vizuri kama nitaiga vitu vingi kutoka kwake.
Swali la mwisho.
Clement, hongera sana, tangia ulipewa nafasi ya kucheza ulikuwa na consistency nzuri. Swali langu, target yako wewe binafsi as a player, unajiona wapi labda mwaka mmoja mbele au miaka 2?
Najiona mbali kama nitafuata maelekezo ya kile kitu ambacho napewa na mwalimu wangu.
Na kila kitu ambacho napewa na mtu yoyote ambaye anashauri kitu kizuri, kwa hiyo naamini nikiweza kuvifanyia kazi, naamini nitakuwa mbali zaidi kuliko hapo.
Asante sana. Na walikuwa Clement Mzize kwa upande wa Yanga, nao tumemaliza sehemu ya kwanza na mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho. Na mwalimu asante, pamoja na Clement asante. Na sasa ningependa kuwakaribisha Ruvu Shooting.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.